Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Naomba tuketi. Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya utabibu ambayo amemkirimia Dr. Joachim Michael Swai. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Anatualika tumuombee katika huduma hiyo anayetoa ndani ya jamii, na anaomba pia tuwaombee na wagonjwa na wale ambao wote ambao wanahitaji huduma hizo za utabibu. Anazidi kutuomba tumuombee afya njema katika utumishi wake. Nipende sasa kualika mapadre, watawa na waamini walei tuunganike sote katika siku hii muhimu sana ya Mheshimiwa Dr. Joachim Swai. Baba Kimboi, karibu utuongoze katika adhimisho la ibada hii ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Basi tunapounganika na Dr. Swai kumshukuru Mungu, kwanza anamshukuru Mungu kwanza kwa kuomba toba na msamaha kwa makosa ya tangu utotoni, kuomba toba na msamaha kwa makosa aliyotenda wakati wote wa huduma, kumshukuru Mungu kwa kumuumba jinsi alivyo, kumshukuru Mungu kwa kumjalia za kuzaliwa mara ya pili, maana ya kupokea sakramenti ya ubatizo tarehe ya 15 mwezi wa 9 mwaka 1965. Kumshukuru Mungu kwa neema ya wazazi na walezi waliomsaidia kiafya na kukua vema. Kumshukuru Mungu kwa neema ya wazazi na walimu waliomwelimisha kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo pamoja na semina za kujiendeleza kitabibu. Kumshukuru Mungu kwa kumuita katika wito wa utabibu. Kumshukuru Mungu kwa kumuita katika wito wa ndoa na familia. Kumshukuru Mungu kwa kumjalia afya njema ya roho na mwili kwa kipindi chote cha miaka 50 ya wito huu mtukufu wa utabibu kwa binadamu. Na mwisho kuwaombea marehemu wauguzi, matabibu na wahudumu wote wa afya, kuwaombea marehemu wazazi wake, ndugu, jamaa, wafadhili, walezi na wote waliochangia kuwepo kwake mpaka siku ya leo. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu katika sherehe ya Bikira Maria mama wa Tuombe. Ee Mungu, ulitaka mama wa mateso asimame karibu na msalaba ili ashiriki mateso ya mwanao aliyetundikwa msalabani. Ulijalie kanisa lako ili likiisha shirikishwa mateso yake Kristo listahili kushiriki ufufuko wake, yeye anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na
Somo la kitabu cha Tobiti sura 11 aya ya kwanza hadi ya 8. Wakaendelea mpaka walipokaribia Ninawi. Hapo Rafaeli alimwambia Tobia, ndugu yangu, waijua hali uliyomwacha baba yako. Basi sasa tumtangulie mkeo ili tukaitengeneze nyumba, nawe uichukue mkononi mwako nyongo ya samaki. Basi wakashika njia mbele na yule mpwa akafuatana nao. Naye Ana alikuwa amekaa kuyaelekeza macho yake njiani, hali akimtazamia mwanawe. Akamwona mpwa akija mbio, akamwambia mumewe, "Lo, mwanao anakuja na yule mtu aliyefuatana naye." Rafaeli akamwambia Tobia, najua ya kuwa baba yako atafungua macho yake. Basi umtie mara nyongo machoni, na imchomapo atajifikicha, na vyamba vyeupe vitaanguka, atakuona kwa macho. Neno la Bwana.
Sura ya 17 aya 7 hadi ya 10. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo uketi ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula, nile nijifunge, unitumikie, hata nikiisha kula na kunywa, ndipo nawe utakula na kunywa? Je, hatampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana.
Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, mafrateri, mpendwa sana Dr. Swai, unaadhimisha jubilei hii ya miaka 50 ya utabibu, wapendwa wageni waalikwa, wapendwa waumini wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei kuu 2025, mahujaji katika matumaini, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Wapendwa ndugu zangu, leo ni siku ya pekee sana ya kuadhimisha sikukuu hii ya jubilei ya miaka 50 ya utabibu. Tumezoea jubilei nyingi zinakuwa jubilei za ndoa, jubilei za upadrisho, jubilei za uaskofu na kadhalika. Lakini mara chache tunasikia jubilei ya kama utabibu au kazi ambayo mtu ameifanya. Na hii imetimia kwa mpendwa wetu Dr. Joachim Swai. Naomba Dr. usimame tukuone mjubilei wetu. Sasa alivyo kijana, ukimwangalia utajua amefanya miaka 50 ya utabibu kweli. Ni msangi kabisa. Msangi. Atatuambia siri ya mafanikio yake. Wamama mlaho. Pembeze nchi kela mshe mpeshi. Chikela mpeshi. Anakula nini anaweza kuwa na afya njema katika miaka yake 50 ya utume, ya utabibu katika shamba la Bwana. Naomba tumpongeze sana. Naweza kuketi. Leo hii Dr. Swai anapotukutanisha ndugu jamaa na marafiki katika jubilei hii, anakuja kutoa shukrani. Anamshukuru Mungu, Mungu aliyemwezesha kuweza kuhudumu katika utabibu miaka 50. Ni shukrani. Anamshukuru Mungu kwa mema yote aliyomjalia. Amemjalia afya, Amemjalia nguvu, akamjalia kusoma, akamjalia kuhudumu mpaka leo miaka 50. Anapotazama nyuma anaona kweli Mungu amemtendea makuu sana. Naomba tumshukuru Mungu pamoja naye. Anawashukuru wazazi wake hata kama wametangulia mbele ya haki. Anawashukuru kwa malezi waliompa. Anawashukuru kwa jinsi walivyoona umuhimu wa kumpeleka shule akasoma. Na tunatambua nyakati hizo alipoanza kusoma ni nyakati zile ambapo kupata nafasi ya kwenda kusoma kilikuwa adimu sana, lakini wazazi wake wakajitoa wakamsomesha. Naomba pia tumshukuru Mungu kwa kupitia wazazi wake. Anawashukuru walezi wake katika ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye kanisa na kule alikosoma shule alizosoma shule mbalimbali mpaka akafikia nafasi hiyo ya utabibu. Wakaendelea kumlea katika kazi, kumwongoza, kumwelekeza mpaka leo hii amefikia miaka 50. Naomba pia tuwashukuru walezi wote. Anawashukuru ndugu jamaa na marafiki, ana ndugu zake, ana ukoo, ndugu zake majirani, ndugu zake wanajumuiya, ndugu zake wanaparokia, wote anawashukuru kwa jinsi wameshikana naye wakimsaidia akaweza kufikia hatua hiyo. Naomba tuwashukuru wote hao. Wapendwa taifa la Mungu, anayo mengi sana ya kushukuru, na pengine atakapopata nafasi atatuambia tena na mengine. Lakini leo hii tunapotafakari wito wake wa udaktari, ni wito, si kazi ya kawaida, ni kazi ya Mungu. Si kazi ya kawaida, ni kazi ya Mungu. Kuwa daktari ni kazi ya Mungu. Na Mungu tangu Agano la Kale ameonyesha kwamba yeye ndiye anatoa uhai, ndiye muumbaji, ndiye aliumba wanadamu. Lakini mwanadamu huyu ambaye ni kiumbe tuseme dhaifu, kinapatwa na maradhi na ugua, lakini Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma, bado atatumia watu mbalimbali, atatumia mbinu mbalimbali kumsaidia binadamu aliyeugua ili aendelee kuishi, aendelee kumfurahia Mungu. Na hili limejitokeza hasa katika somo la kwanza. Mesikia jinsi malaika Rafaeli maana dawa ya Mungu, Rafaeli dawa ya Mungu. Mungu alimtuma, na alipomtuma unaona jinsi Tobiasi akihangaika na baba yake ambaye alipofuka katika utumishi wake, alipata upofu akiwa anaifanya kazi ya Mungu, lakini Mungu hakumwacha, akamtuma malaika Rafaeli kuleta dawa kama daktari, kuleta dawa. Na unaangalia sasa, walipofika nyumbani, Tobiasi anaambiwa na malaika aiweke ile dawa machoni pa baba yake, na baba yake akapona, akaweza kuona tena. Rafaeli, dawa ya Mungu. Madaktari, wauguzi na wote wanaofanya katika kitengo cha afya tunawafananisha na Rafaeli, dawa ya Mungu, dawa ya Mungu. Na ndio maana kazi ile wanayofanya, wito ule wanaofanya, wao ni mitume. Wao ni mitume, wanaleta ujumbe, wanaleta dawa ile ya Mungu. Hata kama wamesoma, lakini wamesoma ili wapate maarifa, ya kuifanya kazi ya Mungu, kuwasaidia wagonjwa. Kwa hiyo Daktari Swai yeye ni kama Malaika Rafaeli. Alisoma na aliposoma anaitimiza kazi hiyo ya Mungu ya kuileta dawa ya Mungu kwa wanadamu, na wanadamu wanapata kupona. Kisoma kitabu cha Tobiti sura ile ya 11 aya ya kwanza na kuendelea, utaona jinsi Mungu alivyompigania huyu baba aliyepofuka. Sasa hivi tunao Rafaeli wengi ambao Mungu amewachagua wanaofanya kazi katika vitengo vya afya kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Dr. Swai kwa kuitikia wito. Sema ni wito kwa sababu Mungu alikuita kwa namna ya pekee, na si wengi waliitwa. Miaka 50 iliyopita tujiulize ni watu wangapi ambao waliitwa na Mungu kuwa madaktari, na si wengi. Na taaluma hii pia sio rahisi, wengi wanaenda kule wanashindwa mitihani, lakini Swai Mungu alimuongoza akaweza kupita vigingi vyote na ugumu wa masomo, akaweza kumaliza vizuri na akapata hiyo shahada. Naomba tumpongeze sana. Kwa hiyo Dr. Swai, tunapokutanika hapa tunaona wito wa Mungu ambao aliuweka ndani yako, wito wa kuwahudumia watu wa Mungu wagonjwa. Na kazi ya kuhudumia wagonjwa ni kazi ngumu. Miaka 50 unahudumia wagonjwa bila kuchoka. Miaka 50 yuko na wagonjwa tu. Na ninyi mnaelewa, mtu anapokuwa mgonjwa tumaini lake kubwa ni Mungu, sawa? Lakini mtu mgonjwa anahitaji kumwona daktari, kweli si kweli? Ukiugua, unajua wengine wanakimbilia kwa waganga huko kutafuta nani tiba huko zile za kienyeji huko, lakini unaumwa malaria unaenda kuzunguka huko, utamtafuta tu daktari, sababu utapona mpaka upate tiba inayostahili ya malaria. Sasa Dr. Swai amekuwa akifanya kazi hiyo ya kukaa na wagonjwa kwa miaka 50. Na maisha ya wagonjwa jinsi yalivyo, mengine ni ya unyanyapaa. Unakuta mgonjwa amezidiwa, hajui cha daktari, hajui cha nani, anakutukana. Lakini ninachofurahia madaktari wanatukana, lakini unaona wametulia tu, anambia pole pole pole, anamchoma sindano, anaumia, anamtukana daktari, pole pole. Ndio namna zao za kukaa na wagonjwa, na ndio ule wito ambao Mungu aliweka ndani yenu madaktari, uvumilivu huo. Wakati mwingine unatemewa mate, basi utaona anajipangusa haraka haraka. Nilikuwa ni mtu mwenye hasira na mrudishia kofi chap, lakini hapana, daktari anaona tu ameondoka taratibu, wanajua, wanaelewa. Wakati mwingine ametapika mara moja, unaona nesi anaitwa mara moja, anaenda kuleta deki anadeki. Lakini ingekuwa ni mtu mwenye hasira, mara moja angepigwa kofi. Kwa nini unamtapikia daktari? Hapana. Wito huu katika unyenyekevu huu, mambo mengi yanatokea mikononi mwa madaktari, wanaona mengi magumu. Na mtu mmoja aliniambia, mimi nisiugua, kienda kwa daktari siwezi kuvua nguo, siwezi. Nikamwambia wewe acha, tema mate.
Hajawahi kuugua. Na kweli siku moja akaugua, kaenda kwa daktari. Lazima avue nguo apimwe, si ndio? Vipimo lazima vichukuliwe. Alikataa ama alikubali? Alitoa mwenyewe haraka haraka. Ukishaugua huna namna, lazima ujikubali mbele ya daktari akuangalie vizuri, ajue kama unaugua nini. Sasa usiwe na kiburi wakati ukiwa na afya. Wengine anasema usitukane wakunga. Na watukana sasa mtanifanya nini? Alafu sasa umepata ujauzito, lazima uende kwa mkunga. Utamwambiaje? Ndio anasema hawa wahudumu wa afya wana moyo wa huruma sana. Hata aliyemtukana bado atamhudumia tu kwa huruma na kwa upendo. Wito wa utabibu. Li somo la Injili limeyasema yote. Ni nani aliye na mtumwa wake? Mhudumu wa nyumbani, house girl, house boy. Eti ametoka shambani, amekwisha leta majani ya ng'ombe, amechoka. Eti anapofika nyumbani tajiri wake amwambia, tulia, keti hapo nikuhudumie mimi. Inawezekana hilo? Hapana, atamwambia natoka shambani, nahitaji maji ya kuoga, nahitaji kula chakula, kisha nihudumia, ndio na wewe ukafanye nini? Chukua ugali wako huko ule. Ndio inakuwaga hivyo. Na Yesu anatoa mfano huu kuonyesha umuhimu wa unyenyekevu katika utumishi. Na anasema mambo haya yanapotokea basi usinung'unike, wewe ni mtumishi. Sema sisi ni watumishi tusio na faida, au mimi ni mtumishi nisiye na faida, nimeyafanya tu yale niliyopaswa kufanya. Mimi ni mtumishi asiye na faida, nimefanya tu yale niliyopaswa kufanya. Na huo ndio wito wa utabibu, wito wa udaktari. Ni watu wanaofanya kazi sana kwa kujitoa, lakini hata shukrani wanayopewa na wale wanaowahudumia ni kidogo sana. Ni kidogo. Mtu anatibiwa hapo, akishatibiwa anaondoka, wala hata ulizo huyo daktari alimchoma sindano yuko wapi? Utasikia tu yule mshenzi alimchoma sindano iliniuma. Ndio malipo ya daktari. Hawarudi, wengi hawarudi kabisa. Msaidia mama amejifungua vizuri kabisa, amebeba mtoto wake, akishakumbatia mtoto wake anamkumbuka tu mtoto. Yule daktari aliyekusaidia, si wajibu wangu. Yeye kabisa, si analipwa mshahara. Lakini si kila anayelipwa mshahara anatumikia katika weledi. Si kila anayelipwa mshahara anakuwa na weledi. Lakini ule upendo alioweka katika huduma ile, na ye anajiamini hivyo kwamba ni mtumishi asiyekuwa na faida, anafanya tu yale ambayo yanampasa kuyafanya. Anatunza taaluma yake bila kunung'unika, bila kusubiri lazima ashukuriwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi mnawashukuru madaktari? Wachache, wengine wakiondoka hapo. Tena niwaambie, kuna watu wengine ambao wanapata tiba vizuri kabisa na madaktari, lakini ikitokea itilafu kidogo tu anakimbilia mahakamani. Wewe ndio umenisababishia changamoto hii, wewe ndio ulikuwa mzembe ukanisababishia nikapata shida hii. Anaenda kumshtaki. Na sijamuuliza Dr. Swai kama ameshashtakiwa mara ngapi katika matukio, labda huku Afrika hatujafikia huko sana. Ikitokea jambo nasema basi imetokea. Lakini nchi za wenzetu ukifanya kitu fulani katokea au kifo kimetokea na wakahisi kwamba kulikuwa na changamoto kwa yule daktari, kifungo ni chako.
Fungo lichapo. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni ngumu, inayohitaji ujasiri, unyenyekevu na kujitoa. Na hivyo Dr. Swai anapofikia miaka 50 na anamshukuru Mungu, ni jambo la kumpa Mungu shukrani. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Ameenda katika unyenyekevu, ametumikia katika unyenyekevu na amekuwa matumaini ya wengi. Dr. Swai anapofahamika hapa Mrao, ukianzia kule Kego mpaka Momo, ukisema tu Dr. Swai kila mtu anamfahamu. Anamfahamu. Lakini kuna madaktari wengine wa hapa Mrao, si kweli? Lakini hawafahamiki. Dr. Swai katika utume wake alijitoa sana. Hata kutoka kazini kule amekuja jioni, ndio anataka apumzike, amepata changamoto nyumbani, jamani mpigieni Dr. Swai. Anapokea, unasemaje, unasemaje? Mara moja yuko tayari kuja kusikiliza. Ni mtumishi. Ni mtumishi kabisa. Na lakini ni kama mtumishi asiyekuwa na faida, yeye anafanya, na wala si mtu wa kuomba hongo. Kama aliomba, lakini sijui mimi nyakati zote nimekutana naye naona ni mtu anayejitolea kufanya kazi na kutunza taaluma yake vizuri. Ndio maana furaha ya leo kwamba anatimiza miaka 50 ya utabibu inatupa furaha na utumishi. Na pengine ndio Mungu anaendelea kutupa afya njema, unaendelea kuwa kijana ili uendelee kuhudumia taifa la Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea aweze kuendelea kudumu na hiyo taaluma, aendelee kutusaidia wengi tunaohangaika, hasa nyakati zile unakuta hata hakuna daktari kwenye dispensari zetu, lakini yeye yupo pale nyumbani, yuko tayari kutusaidia. Kazi hiyo anasema sio rahisi. Ni mara ngapi anakutana marehemu? Najua watu wanaogopa sana kifo, wanaogopa sana marehemu. Mtu akishafariki kila mtu anakaa mbali, kweli si kweli? Hata marafiki zako waliokupenda wanakaa mbali, lakini madaktari wanakaa mbali kweli? Hawakai mbali. Yupo atakuja, atashika maiti ile, atapima kuhakikisha kwamba amefariki, atamnyosha, ataelekeza apelekwe mochwari. Kila wakati yuko hapo tu, wazima na wafu ni wadaktari. Kwa hiyo tusionyeshe dharau kwa madaktari. Madaktari ni watu wanaofanya kazi ngumu sana, lakini wanaifanya kwa unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mateso makubwa. Leo hii siku imeangukia hii sikukuu ya Bikira Maria wa nini? Bikira Maria wa mateso. Na sijui kama uliamua tu kuchagua, ilitokea tu kama bahati mbaya imeangukia hapa, lakini naona sikukuu hii ya Mama Bikira Maria ikiang'arisha maisha yako ya udaktari, jinsi mama huyu alivyokubali kupokea mateso tangu kuitwa kwake, alipomzaa mtoto Yesu. Simoni anamwambia mtoto huyo atakuwa sababu ya kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli. Tena anamwambia, na wewe mama, upanga mkali utauchoma moyo wako, upanga mkali utauchoma moyo wako. Na mama huyu kweli alichomwa, maisha yake yote ni ya kuchomwa. Moyo wake unaumia anapomwona mwanaye akiteseka. Kituo cha nne cha msalaba tunasema Yesu anakutana na nani? Wewe akina mama, angekuwa na kijana wako unakutana naye anakokotwa na watu wasiokuwa na huruma, Wanampiga, sijui ungejisikiaje? Ni rahisi kusema, lakini upanga mkali ulichoma moyo wake. Mateso. Hakurudi nyuma, akafuata mpaka pale chini ya mlima Kalvari. Anashuhudia mateso yote, anashuhudia mwanaye akipigwa misumari, akiinuliwa msalabani. Na mwana, unakumbuka alimwambia mama, tazama mwanao, na mwana, tazama mama yako. Anakabidhiwa mama wa kanisa. Lakini haikutosha. Baada ya kifo chake, wanaoshusha mwili wake msalabani, eti wanampa mamaye, wanampa mamaye. Katika hali hiyo ya uchungu, mama anapokea maiti ya mwanaye. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio ule upanga ambao Simeoni alitabiri kwamba utauchoma moyo wako. Nasema Dr. Swai umeunganisha adhimisho hili la jubilei ya utabibu miaka 50 na sherehe hii au sikukuu hii ya Mama Bikira Maria wa Mateso. Njia ya utabibu pia ni njia ya mateso. Umepitia mateso mengi, mahangaiko mengi, lakini hukukata tamaa, ulisimama imara, ulisimama imara. Na nakushukuru sana Dr. Swai kwa jinsi pia unavyotetea mafundisho yale ambayo ni misingi ya Kanisa Katoliki. Misingi ya Kanisa Katoliki. Dr. Swai ameitetea sana pro-life, kulinda uhai. Wale wanaofanya utoaji mimba na kuhalalisha utoaji mimba, Dr. Swai hata mara moja hakuunga mkono mambo hayo. Naomba tumpongeze. Wengi sana wakishaingia katika hiyo fani wanalisaliti kanisa, wanakubali mafundisho yasiyokuwa mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kulinda uhai. Heshima ambayo Dr. Swai amelinda ni kuendelea kutetea uhai. Ametetea uhai maisha yake na taaluma yake, hakuyumba. Hata mahali fulani walipomyumbisha hakuyumba. Na ili nakufanya usimame imara kama mtu uliyeitwa na Mungu kutoa huduma ya utabibu na ukasimama imara katika maadili yale ya utabibu ya taaluma yako. Na ndio maana tunaendelea kukuomba pamoja na mateso ambayo umepitia katika kazi hiyo, uendelee kusimama imara. Mungu ndiye aliyekuita, Mungu ndiye atakayekufanikisha, Mungu ndiye atakayekamilisha hiyo kazi aliyoanzisha ndani mwako. Tunaendelea kukuombea Mungu ili uendelee kuwa na afya njema, uendelee kulitumikia taifa la Mungu, na wengi zaidi waendelee kufaidika na kujifunza kutokana na ueledi wako katika taaluma ya utabibu. Tunawapongeza pia watabibu wote ambao wamefika hapa. Kama wapo, naomba mpunge mkono. Kama kuna matabibu wengine ambao mmefika hapa, naomba mpunge mkono. Naona masista kule, naona na wengine kule. Basi naomba tuwapongeze wote kwa kazi iliyotukuka. Tuwashangilie kabisa tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa sala za maombi. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria, mama wa mateso, mama wa Kristo, kiumbe kiteule. Tuombe.
Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Daudi, Maria huitwa mama mpendelevu, basi utuelekee mapendo yako. Maria huitwa mama asiye na dhambi, utuepushe na dhambi za kujitenga nawe, e Bwana. Mama yako huitwa salama ya wagonjwa, uwasalimishe wagonjwa wa mwili na wa roho. Mama yako huitwa kimbilio la wakosefu, uwahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana. Mama yako huitwa msaada wa Kristo, uwasaidie waamini wote. Mama yako huitwa malkia wa amani, uyajalie mataifa yote amani na raha, e Bwana. Mama yako huitwa malkia wa ulimwengu, utuokoe na matetemeko ya nchi, mafuriko na balaa zote, e Bwana. E Bwana Yesu, mama yako huitwa mlango wa mbingu, utupokee kwako mbinguni, e Bwana.
Ee Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu mama wa Kristo ni vile vile ni mama yetu. Kwa ajili yake utulinde na kwa mapendo ya kibaba tupate kukupendeza siku zote za maisha yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu mwenye huruma, upokee sala na dhabihu zetu tunazokutolea kwa sifa ya jina lako na kwa heshima ya Bikira Maria mwenye heri, ambaye kwa wema wako umetupatia awe mama yetu mwema, aliposimama karibu na msalaba wa Yesu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Bikira Maria mama wa mateso, yeye ambaye alimchukua mimba mwana pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, yaani Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adama yako, enzi ukuabudu, na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Ludoviki Joseph Minde na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokuenzi tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake yeye na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kama tunavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ila na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea sakramenti ya ukombozi wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutimize ndani yetu kwa ajili ya kanisa yale ambayo yamepungua katika mateso ya Kristo, tukikumbuka Bikira Maria mwenye heri aliyeshiriki mateso pamoja naye, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Tumehitimisha ibada ya misa takatifu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya utabibu ya Mheshimiwa Dr. Joachim Swai. Mungu apewe sifa na shukrani. Tutakuwa na matukio machache. La kwanza ni utambulisho hapa kanisani, watu wachache, alafu mengine MC atayafanya na baadaye tutaenda pale ukumbini. Awali ya yote, nipende kuwatambulisha mapadre ambao wameshiriki ibada ya misa takatifu. Mapadre wote kwa ujumla wenu, naomba msimame mpunge mikono. Karibuni mapadre. Niwatambulishe kwenu mashemasi walioshiriki ibada ya misa. Mashemasi karibuni sana. Niwatambulishe kwenu mafrateri walioshiriki ibada ya misa. Karibuni mafrateri. Niwatambulishe kwenu watumishi wa misa ambao ni waseminaristi wetu. Karibuni watumishi wa ibada ya misa. Niwatambulishe kwenu watawa wote walioshiriki ibada ya misa takatifu, wa kike na wa kiume, masista na mabradha kama wako. Ni mtambulishe kwenu Mheshimiwa na mpendwa Dr. Joachim Swai ambaye ndiye mjubileli wetu wa siku ya leo. Nipende kuwatambulisha waamini wote wa parokia yetu hii ya Mtakatifu Thomas Mtume Mrao. Karibuni waamini wote, msimame mpunge mikono yenu. Na mwisho niwatambulishe kwenu wageni wote mliotufikia kutoka sehemu mbalimbali. Wageni karibuni sana kwetu Mrao. Simameni wageni wote ambao sio wa parokia hii, njooni tunyoshe mikono yetu tupunge. Karibuni sana Mrao. Basi baada ya hapo nimtambulishe kwenu Baba Humphrey Limo atakatuongoza kwa machache hapa kanisani. Baba karibu sana. Tumpokee baba yetu Humphrey Limo.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi hapa kanisani tutakuwa na mambo machache sana. La kwanza, labda tutamuomba baba afike hapa hata atoe salamu, na kabla hatujamuomba afike hapa aongee neno, niombe kwamba katika jubilei yake ya miaka 50 ya kazi ya kutibu watu amelitii neno la Mungu sana. Naomba mkipata nafasi mkasome kitabu cha Yoshua bin Sira. Katika ile dibaji utaona kwamba Mungu ameagiza mtu ukafundishwa maarifa na yakakuingia yale maarifa. Usiyafundishe tu watu, lakini pia uyaweke katika maandishi, ili vizazi na vizazi vije kukuta hayo maandishi, iendelee kufundisha vizazi vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba huyu mjubileri wetu wa miaka 50 ya udaktari hakuishia tu kufanya udaktari na kutibu watu vyema, lakini ameandika kitabu kizuri mno. Naomba hata kama mtu ana haraka, naomba asiondoke bila kufika kule kukizindua rasmi na uondoke na kopi. Kwa ujumla wake, jamani, duniani, dunia nzima kuna tatizo la kutokuthamini na kutunza uhai, hasa kuanzia mimba hadi mtoto kuzaliwa. Ni tatizo la dunia nzima, na mtasoma vitu vingi vizuri. Lakini la pili, kuna tatizo la kidunia la mauaji ya halaiki, mauaji ya halaiki, sio watu wazima, halaiki kuua watoto wachanga walioko matumboni. Ni mauaji makubwa mno. Lakini kuna tatizo lingine pia kubwa katika ulimwengu wa sasa hivi, kwamba watu hatupigi kelele kuzuia serikali nyingi na mabunge mengi yanayoidhinisha kuua watoto wakiwa bado hajaweza kujitetea katika ngazi ya mimba. Lakini la mwisho tutaona pia viongozi wetu wa imani kweli wanapiga kelele, wanatufundisha, lakini ukiangalia haya mauaji yalivyo mengi, kwa kweli labda waongeze bidii. Sasa hayo na mengine mengi mazuri aliyoandika ambayo hata akifa leo yataendelea kunena, tutakutana nayo. Kwani niwaombe sana, kuna mengine tutazungumza huko basi yanayohusiana na kitabu hiki, lakini ninawaomba basi wote tukitoka hapa tuende pale ukumbini, na kuna utaratibu mfupi tu, hata wale wenye haraka, na asikose mtu. Basi huo utaratibu tutaueleza kule. Sasa tungemkaribisha mjubileri wetu aongee mawili matatu, alafu basi tuwaombe viongozi wa ibada waweze kufunga na tuweze kwenda kule ukumbini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie na tumkaribishe kwa makofi.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi ninayo furaha kubwa sana leo kwa neema Mungu alizonijalia nikawa kama nilivyo leo. Leo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025 nafanya maadhimisho mawili matatu. La kwanza kabisa ndiyo birthday yangu. Nilizaliwa tarehe 19 mwezi Mwaka 1952. Kwa hiyo nikimaliza hapa kesho naanza mwaka wa 72. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Lakini pia tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 65 ndiyo nilizaliwa kama Mkristo pia. Sasa nikaunganisha haya yote na jubilei ya miaka 50 ya utabibu. Nafikiri padre ameeleza kwa kina. Mimi nafikiri Mungu alikuwa na sababu ya kuniteua, kwanza kunitamka niwepo na kuniteua, alafu nikazaliwa tarehe hiyo. Nilizaliwa tarehe hiyo siku ya Ijumaa, nikaitwa Juma. Nikajabatizwa tarehe hiyo hiyo, ndio nikabatizwa nikaitwa Joakim. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matukio haya yote, akaniteua sasa kwa namna ya pekee kufanya hiyo kazi ya utabibu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Basi ningependa tu niwashukuru wote waliofika. Niliwaalika maklasmate wangu tuliosoma kuanzia darasa la chekechea, walioko naomba wasimame. Lakini na maklasmate wangu tuliosoma darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Lakini na maklasmate wangu tuliosoma chuo tangu mwaka 75 mpaka 78, nimemwalika madaktari tuliosoma wote, si kama kuna aliyefika darasa moja, hakuna. Lakini pia nimewaalika, kuna niwatambulishe kwa wanafamilia, watoto wangu na wajukuu zangu. Nimewaalika pia wafanyakazi wenzangu tunaofanya kazi utume kule Mboyoni hospitali. Pia nimewaalika vijana au watu ambao tumefanya pamoja kazi ya utetezi wa uhai, pro-lifers. Basi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyonitendea. Padre ashaeleza mengi mno. Nikitaka kuwaeleza wakati mwingine mtashindwa kula chakula. Hivi ni nani ambaye mkate wake, tazungumza Kichaga, mkate wako le wefia le siagi yake mafia matifi mahamu mapa, ndio mkate wa daktari, ndio siagi ya mkate wa daktari. Sasa mimi kidonda cha kwanza nilichofunga mwaka 1975 nikiwa field pale Makorora Tanga, ile harufu ilibaki na mimi kwa miezi mitatu. Lakini waulize tena, hivi wakabwana na mama jana mwanamta meku wechia. Sasa tumpe Mungu sifa na utukufu kwa sababu yeye alituumba sisi kwa namna ya pekee, akatupa Wito mtakatifu ambao hauna ubaguzi. Mama Bikira Maria ni mfano, alimpokea mwanaye akiwa uchi, na Veronika aliyepangusa ule uso. Ndivyo vipaji Mungu alitujalia sisi madaktari na wauguzi, tumshukuru Mungu. Kwa hiyo ninawaalika tufurahi wote leo, tushangilie. Lakini kama huyu baba alivyosema, nimekuwa na nia ya kusema kwamba ni lazima tujenge dhamiri za jamii yetu. Tunaijengeje dhamiri? Tunajenga dhamiri kwa kufundisha mafundisho sahihi juu ya uhai wa binadamu, kwamba mwanadamu anaanza wapi na yeye kweli ana thamani kiasi gani. Nimefanya hilo wakati nilifika miaka 50, nikajiuliza, hivi kote huko nilikopita, alafu nikiondoka tu kafa ghafla, alafu nikaacha mambo hivyo hivyo, itakuwaje? Basi ndio nikaandika kitabu kinachoandikwa hatua za kukua kwa binadamu na majina yake kisayansi, kuelezea je, ni mtu au si mtu, na thamani yake kibinadamu na jinsi Mungu alivyofanya. Nitawakaribisha wote msome kitabu hicho. Kitabu hicho naweka kama kumbukizi ya kufanya kazi katika huu utume kwa miaka 50, lakini pia namkumbuka mke wangu, tuliishi wote, tukawa na joint account. Dorothée Joachim Mzee Swai na Dorothea Bernard Tarimo. Tukawa tunawasiliana na kulea familia yetu vizuri. Sasa akaunti hii kwa kuwa mke wangu ilikuwa joint account, sikuifunga. Kitabu hicho nitakapouza 20% ya pesa nitakazopata tutafungua mfuko wa Msamaria Mwema pale Ngoyoni, ambapo hospitali zetu pamoja na kwamba za kanisa na nyingine za jamii, mgonjwa au mtu anapokutwa barabarani huko, kumewekwa mfumo ambao akifika pale hospitalini, mimi kama daktari siwezi kumhudumia mpaka awe amelipa kitu. Tutamwangalia tu, kama hajalipa kitu hutaweza kumhudumia. Sasa ni huwa inaniumiza sana kila siku ninapokaa, nasema sasa tunafanyaje? How do we make it better? Sasa nikasema nitaanzisha mfuko wa Msamaria Mwema ambao mgonjwa ambaye ameokotwa hajulikani wa wapi, hiyo fani imtibu. Baada ya kumtibu ndio tutafuatilia sasa ametoka wapi, nini, ana uwezo, alafu mambo mengine ya mradi uhai tayari umetunzwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
La pili, mimi kuna classmate wangu mmoja anaitwa Asteria, lakini Cecilia yupo. Cecilia Coleman. Nilipokuwa nasoma shule ya msingi, nilikuwa natoka shule ya Kerio, tulikuwa tunasali Mashati. Tunatoka saa 10 kila siku, na wahi misa ya kwanza. Nikimaliza misa ya kwanza, ninaenda kufanya homework pale Mashati Middle School. Nikawa naenda hivyo tangu darasa la 5 mpaka nikamaliza la 7. Lakini pia nilikuwa natamani sana, nilikuwa natumikia misa. Kiingia kule sakristi tu ni saa 12 nimeshavaa nguo za kutumikia misa. Lakini siku moja mama mmoja akaniambia, "Oh mwana la ufembo wako, umetoka wapi?" Ngambia Mkerio. Kaniambia Kerio, Jihangaisha tu, hakuna mtu akera anaweza kuwa padre. Ni ule wa mzungu, eti sisi tuliua mzungu, kwa hiyo hatuwezi kuwa mapadre. Nilikuwa nimeingia shirika la Mtakatifu Aloisi nikaacha, nikaingia katika Legio ya Maria, nikawa naendesha Legio ya Maria, lakini kule Legio ya Maria nimepata mapadri wengi sana. Sasa 10% nyingine, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya mtaa wa Terezia wa Kalkuta. 10% nyingine ya hicho kitabu nikiuza, taanzisha mfuko wa kusomesha mseminaristi. Wako vijana wengi wanataka kwenda seminari, lakini wazazi wao hawana uwezo. Sasa leo zawadi yote itakayonipa zina 50% inaenda kwenye mfuko wa Msamaria Mwema, 50% kusomesha wa seminaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Basi wapendwa, tumesikia aliyotamka Dr. Joachim Swai, ambaye pia kwa nafasi yake katika parokia yetu ni mtunza hazina wa parokia, lakini baba anayejituma kwa mengi. Niombe aliyazungumza hapa kwa utetezi wa uhai na haya majitoleo yake makubwa ambayo anataka kufanya kwenye jamii, tumuunge mkono sote kutoka hapa, tukutane pale ukumbini, kweli tuweze kufanya jambo la kuweka alama katika jamii tunayohudumia. Tujinyime chochote kile, tufanye, tuweke alama kwa ajili ya wale ambao kwa kweli wanahitaji msaada wetu. Wako wadogo, wako ambao pia wana mahangaiko mbalimbali, basi tumwekee alama baba yetu huyu katika haya maazimio aliyonayo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba tusimame, maana tutaanza ibada ya misa. Tutatoka kwa maandamano tukiongozwa na utume wa kwaya katika nyimbo. Naomba tusimame wote, mapadri tuinamie altare, alafu